Ni mtoko wa kipekee ambao umejumuisha na dina fulani hivi ambayo nimemshuhudia Waziri Dorothy Gwajima akiwepo na mume wake akiwa na mkuu wa wilaya ya Kinondoni pamoja na jopo kubwa wakifika hapa katika mgahawa wake mpya ambao anauzindua siku ya leo unaofahamika kama Mashauzi Tamtam Food Point. Nikukaribishe kwa ajili ya kufuatilia yale yote ambayo yataendelea mahali hapa. Tunamfahamu Isha Mashauzi ni msanii wa music ya taarabu hapa Bongo, lakini ameamua kutuonyesha chimbo lake jingine ambalo amelizindua siku ya leo kwa ajili ya kuuza chakula cha aina tofauti. Yeye anaimba, lakini kabla hajaimba, hebu tazama hii.
Nimekuja kumpongeza mdogo wetu Isha Mashauzi nikiwa na mme wangu Advocate Gwajima. Nashukuru mkuu wa wilaya pia Mheshimiwa Saji, mkuu wa wilaya Kinondoni yuko hapa. Tuna waheshimiwa madiwani hapa na mwenyekiti wa taifa wa majukwaa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi Fatma Kange. Tumejitoa kuja kumuunga mkono kwa kazi nzuri aliyofanya, ndio uwezeshaji wenyewe wa wanawake kiuchumi huu. Anapambana, amepata mtaji, ametengeneza mgahawa huu, na mgahawa kama huu utawahudumia watu wengi wa makundi mbalimbali ambao hawawezi kurudi majumbani, waweze kupata mlo, wawai kazini. Kwa hiyo watapata huduma hapa, na tuna uhakika kwamba imethibitishwa na wataalamu wa afya. Kwa hiyo hata chakula chake kitakuwa na ubora mzuri, lakini burudani vile vile. Kwa hiyo hii nayo ni maendeleo ya kiuchumi ambayo tunasema wanawake wawe wabunifu, waangalie fursa kwenye maeneo yao, wawekeze. Kwa hiyo mimi kama waziri wa jinsia na maendeleo ya wanawake sikuwa mstari wa nyuma kupokea huu wito, lakini nikamwambia na baba twende tukamuunge mkono ili kuwatia moyo hawa vijana wanaopambana katika kujiendeleza kiuchumi.
Sawa, ni mmoja baba Isha ni msanii. Unapomuona amefanya uwekezaji hasa kwenye upande wa biashara ya chakula, kwako unamuonaje, unamchukuliaje?
Mimi namchukulia kama mpambanaji, na sisi wajibu wetu ni kuwaunga wapambanaji, lakini Aisha kwetu sisi ni mdogo wetu, ni rafiki wa familia yetu. Ndio maana tukaona usiku huu basi kama familia tuje tumuunge mkono. Asante sana.
Kwa una neno lolote?
Kwanza nichukue nafasi hii kumpongeza sana dada yetu Isha kwa wazo hili zuri la kuanzisha mgahawa. Tunajua yeye ni msanii wa mziki hii ya taarabu, lakini pia amekuja na jambo lingine jipya la kuanzisha mgahawa huu. Ni kitu kizuri kwa sababu kupitia mgahawa huu tunaona kuna ajira zinatengenezwa hapa. Nilikuwa naulizana naye, tuna vijana zaidi ya 12 amewaajiri hapa, lakini pia ni sehemu ya yeye kutengeneza mapato zaidi na ni mchango kwa serikali kwa sababu analipa hapa, ana leseni na analipia ushuru mwingine mwingine kupitia mgahawa huu, lakini pia anatusaidia kuboresha zaidi. Kama tunavyoona mazingira yake ni mazuri, na kwa kweli chakula kinachopikwa hapo ni kizuri kabisa. Kwa hiyo tunampongeza sana kwa wazo hili, na mimi niseme nitoe wito kwa wana Kinondoni, tuje tuendelee kumuunga mkono dada yetu Isha hapa kwa mgahawa wake huu, kwa sababu cha kwanza chakula ni kizuri anachokipika, na kwa kweli Isha wanajua kupika hapa. Kama hujawahi kuja hapo, siku yake ukija hapo hutaacha tena kuja hapa kwa msosi mzuri. Biliani hapo ni la hatari. Kwa hivyo niwatoe hamasa na niwahamasishe wana Kinondoni waje wapate chakula kizuri hapa kwa gharama nafuu kabisa. Tumuunge mkono dada yetu na tupate lishe hapa iliyokuwa mzuri zaidi. Lakini mshukuru sana Mheshimiwa Waziri, amekuja kumuunga mkono dada mdogo wake hapo Isha kwa kazi hii mzuri ambayo anaifanya. Lakini pia tunaye dada yetu hapa Fatuma Kange, mwenyekiti wa jukwaa la kuwawezesha wanawake Tanzania. Kwa hiyo pia amekuja kuona mwanamke mwenzake pia anapambana katika kutengeneza ajira, kutengeneza mapato, hayuko nyuma. Kwa hiyo mimi nimtie moyo, na sisi kama serikali tutaendelea kushirikiana na yeye pale atakapokutana na changamoto za hapa na pale ambazo ziko ndani ya uwezo wetu kuzitatua, tutakuwa tayari kushirikiana naye ili tuweze kuzitatua, kwa sababu tunajua ili aweze kuwa zaidi atahitaji pengine mikopo zaidi, na Mheshimiwa Rais ana mikopo ambayo anaitoa ya 10% ile sasa hivi ipo kwenye utaratibu wa kuiboresha zaidi. Kwa hiyo hivi karibuni tu itatoka, na sisi kwa manispaa yetu wanatoa mikopo mikubwa. Katika kipindi cha miaka mitatu wametoa bilioni 18.7, na mwezi wa tatu mwaka huu tumetoa bilioni 2 na milioni 555. Kwa hiyo ni pesa nyingi ambazo kwa jinsi anavyoenda tuna imani na wenzake wengine wakijiunga wanaweza wakafanya biashara hii ya kutoa migahawa Ya kutoa huduma ya chakula ikakua zaidi. Na kwa kweli hii ni fursa kwa sababu wilaya yetu ina watu 982,000, na katika fursa ambazo tuko nazo kubwa ni pamoja ya huduma hii ya chakula. Kwa hiyo ni wazo zuri, ameamua kutumia hiyo fursa pamoja na mziki, na kwa kweli tuna imani atapiga hatua zaidi. Nirudie tena kusema nampongeza sana, na kama serikali tutaendelea kushirikiana tuweze kuwaunga mkono zaidi ili aweze kukua zaidi, atoke kuwa na mgahawa mmoja afungue na matawi mengine, afike Bunju, aende maeneo ya Magomeni, aende na maeneo mengine ili aweze kuwahudumia wana Kinondoni wengi zaidi na wana Dar es Salaam, na hivyo na yeye kuweza kukua zaidi.
Nimefurahi haswa kwa ujio wa waziri wangu wa wanawake, jinsia wanawake na watoto. Nimefurahi sababu ni mtu ambaye nampenda alafu namtazama sana. Kwa hiyo yani nipate picha eh? Namtazama, naona mapambano yake jinsi anavyotutetea wanawake. Tunatakiwa kuinuka zaidi, lakini pia tunatakiwa kumuonyesha aliyebeba maono mkuu ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba hapa chini ameweka majembe. Kwa hili moja kati ya majembe ambayo hapo Tanzania tunajivunia, na mimi nimefurahi sana kwa naye hapa akiwa pamoja na shemeji yangu. Si kitu rahisi unajua Mr. and Mrs kumwalika kwenye eneo kama hili, lakini kwa heshima asante sana, Mungu akubariki.
Wow, nice.
Ya, na pia shemeji yangu asante sana.
Asante shemeji, asante. Asante sana.
Lakini bila kusahau tupo hapa Kinondoni kwenye mwenye mji wake tunaye. Kwa hiyo nimekuwa nikipewa support kubwa sana. Kwa hiyo naamini na mimi sababu hapa pia nimetengeneza ajira kwa watu. Kuna watu wanakuja kila siku kuomba kazi na bado wengine ninao. Kwa hiyo naamini kadri tunavyopewa moyo na kuweza kupewa fursa na kupewa vibali tukafanya jambo kubwa, naamini tutapika mbali mbali zaidi. Kwa hiyo waendelee kunisupport. Mimi napika chakula kizuri sana sana kwa sababu naingia mwenyewe kupika. Na ndio maana umeona nimeshindwa hata kufanya makeup. Siwezi kutoka kwenye moto alafu uende ukaitafuta poda ilipo. Yaani ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu nimeviacha, sina nails, sina nini, sina makeup. Hii yote ni kuwaonyesha watu kwamba niko tayari na niko tayari kuwahudumia na naingia jikoni kupika na sio kuingia na kutoka kama paka.
Huu uwekezaji umetumia muda gani?
Takriban mwezi mmoja.
Fanya kila kitu ambacho tunakiona. Na umegharimu kama kiasi gani?
Yes, yes. Mtihani wallahi.
Mtihani.
Lakini bila kuongea uongo, mimi yake ni mtu ambaye ni black and white. Hapa nimewekeza kama zaidi ya milioni 60.
Milioni 60.
No, milioni 75.
Milioni 75.
Kwa sababu mwanzo nilifungua mwezi wa Ramadhani, ilikuwa ni katika kuangalia watu watanipokeaje. Watu wamepokea vizuri, kwa kuwa kuna marekebisho, kuongeza maeneo na nini. Kwa hiyo hivi juzi juzi tu nimetumia milioni 25, wakati mwezi ya mitatu au minne iliyopita nishatumia zaidi ya milioni 50 katika kuweka kila kitu hapa.
Hili ni eneo la wazi eh?
Hili eneo lilikuwa na baa zamani. Panaitwa Shentemba, lakini hapa kulikuwa na baa ina majina mengi. Wengi wao wameshindwa, lakini mimi nimekuja katika kuweza kuleta kitu cha kisasa zaidi. Kwa hiyo nimepata support kwa wenyeji na nini na nini. Kwa hiyo ukiona zamani, nitakupa video. Ukiona zamani na sasa hivi utaelewa ninapokuambia kama nimewekeza zaidi ya milioni 75.
Unapika mwenyewe?
Yes, na ndio maana unaona nimevaa. Sijavaa hivi kama fashion.
Safi bana. Sikutakia kila la heri and all the best.
Thank you so much.